Dozen Selection.
Bani kwenye tuzo za TMA na time hii hapa niko naye kwenye Dozen Selection. Mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Tunakupata kwenye kategori ya msanii bora chipukizi wa kike. Hongera sana.
Asante.
Na ni kipi ambacho kilikufanya mpaka ukawa kwenye hiyo category? Ni sababu ipi ambayo ilikufanya ukasogea hapo? Unaona wewe?
Du. Sababu imefanya nikasogea ni shughuli za sanaa, lakini pia ni katika sanaa kuna kazi nyingi ambazo zinakuwa zinafanya watu wa recognize kile unachokifanya. Kwa hiyo last year nilitoa EP inaitwa Bunny Vibes EP ambayo ndo moja ya nyimbo katika EP ndo imenifanya niwepo katika tuzo. Kwa hiyo nafikiri ni kazi. Yeah.
Wewe uliomba eh?
Yeah, tuliwasilisha kazi zikawa zimechambuliwa nikawemo.
Nipe furaha yako ilikuwaje siku ya kwanza unasikia kwamba umekuwa nominees kwenye tuzo za TMA?
Furaha ilikuwa kali sana, ilikuwa kubwa sana, sikutegemea. Kwa hiyo nilimshukuru Mungu, nilirukaruka, nikatabasamu and all that. Nilipokea hongera kibao.
Dalili unazionaje lakini tunachukua hii tuzo ama?
Ningependa tu sasa hivi, kwa sasa hivi ni calm down kwa sababu hata sijui, the pressure is worse, lakini sijui mwisho wa siku mshindi lazima awe mmoja. Kwa hiyo sijajua kama ni mimi, ni mwingine, nini, tuko watano pale na wote ni wakali. Kwa hiyo yeah, siwezi kuwa na mategemeo makubwa sana, matarajio makubwa ama madogo. Kwa hiyo mwisho wa siku let the best one win. Yeah.
Naamini kwenye kitu chako. Sio kitu kibaya. Naamini Watanzania wanafanya kitu kizuri zaidi na kwenye game tunahitaji sana watoto wa kike wafanye vizuri zaidi. Mbali na siku hii hapa ya leo, natamani kuambia kitu chochote mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi kwenye Dozen Selection.
Nawashukuru sana, nawashukuru sana kwa kura walizopiga, nawashukuru sana kwa support wanayoionyesha kwa Bunny Vibes EP, lakini zaidi ya yote tuendelee kufuatiliana, waendelee kunifuatilia. Kuna kazi nyingi ambazo tunaziandaa, zipo katika progress ambazo ni kali zaidi na zinaendelea kufanyika, na zaidi wanifollow kwenye mitandao ya kijamii ni Official Bunny TZ. Nawapenda sana sana sana, na tuendelee kupeana support.
Management yako ni ipi? Unajua sasa hivi kufanya game bila management, nataka nisikie hiyo ambayo inatoa mamilioni kwako.
Hamna management inayotoa mamilioni kwangu. Niko na entertainment agency inaitwa Single Lab, tuko Dodoma, ambayo ni team, tunaweka as a team, na wamiliki ni wengi na wengi wanaotoa pesa ni wengi. Kwa hivyo wote wanaamini katika kipaji nilicho nacho, na siko mimi peke yangu, wanaamini katika vipaji vilivyopo pale. Kwa hivyo kikubwa tunaenda kiteam. It's not a management bado. Nafanya kazi na entertainment agency.
Kila la heri bwana.
Asante.